Wa ODM Raila Odinga, ambaye amekuwa kiongozi wa upinzani nchini kwa miaka mingi, ameanza mchakato wa kujiuzulu kwenye siasa za humu nchini ili aweze kuzingatia uwenyekiti wa Muungano wa Afrika AUC. Baadhi ya viongozi wa mrengo huo wameendelea kusisitiza kuwa Azimio haijajiunga na serikali, huku tetesi za mgawanyiko wa chama zikiendelea kushamiri. Mwanahabari wetu Dennis Munyi na kina cha taarifa hii.
Mgawanyiko kwenye muungano wa Azimio umeanza kudhihirika siku chache baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuzinduliwa rasmi kama mgombea wa kiti cha katibu mkuu wa Tume ya Afrika. Mgawanyiko huu ulisheheni baada ya Raila kujiunga na Rais William Ruto kwa kupendekeza wanachama wa ODM kujiunga na serikali, jambo ambalo limepokelewa kwa njia tofauti na vigogo wengine katika Azimio wakiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na wengineo. Kiongozi wa walio wachache bungeni Junet Mohamed amesisitiza kuwa Azimio haijajiunga na serikali na kuwa Raila Odinga anasalia kuwa kiongozi wa Azimio hadi atakapoteuliwa.
ODM is not in government. ODM is the minority party in parliament. But people who are officials of ODM who have since resigned as officials of the party have joined government to work for government. When Raila or our party leader becomes the chair of the AU Commission, then from there I'll tell you what will happen next to ODM. As of now, ODM is intact.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alijitangaza kama kiongozi rasmi wa upinzani, jambo ambalo limeonyesha mgawanyiko wa chama cha Azimio. Kalonzo ambaye anaazimia kuwania kiti cha rais mwaka wa 2027 pia hakuwepo katika muungano huu mpya wa serikali. Kujiteua kwa Kalonzo aidha kumepingwa na wandani wa ODM ambao wameelewa kuwa chama hicho ndicho kilicho na nguvu sana na lazima kijumuishwe katika uteuzi wa kiongozi atakayechukua nafasi ya Odinga. Kuteuliwa kwa viongozi wa ODM Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho katika baraza la mawaziri la Ruto pamoja na John Mbadi na Opiyo Wandayi kumeleta mgogoro katika chama cha Azimio kuhusu mahusiano na serikali. Tangazo la Kalonzo Musyoka kuunda baraza la mawaziri la upinzani linaibua maswali kuhusu hali ya Azimio. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Raila katika uchaguzi wa mwaka 2022, amekuwa akikashifu ushirikiano wa Raila na Rais Ruto, akiutaja kama usaliti kwa Wakenya. Wakenya sasa wanasalia kuwa watazamaji katika filamu hii ya vute ni kuvute baina ya upinzani, jambo ambalo limeonyesha hofu ya Wakenya kwani hakuna mtetezi wao, kwani serikali ya rais tayari imemeza upinzani hata bungeni. Dennis Munyi, Runinga ya KU.